Ebana, usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Na kwa wewe ambaye usha subscribe ni kwambie asante na Mungu akubariki. Yeah. Tunaendelea kama unavyojua Wasafi FM imeshafungiwa mpaka tarehe 18 Septemba. Yeah, as you know, Harmonize ameshusha usajili mzito pale Konde Gang baada ya kuwasajili wasanii watatu kwa mpigo, ambaye namuongelea Official Killy na Cheed pia Country Boy Faza. Yeah, na tunajua ni Night of Faza. Na kitu ambacho kina trendi mitandaoni ni kuhusiana na Official Killy na Cheed. Tunajua wametoka mikononi kwa Alikiba na wameandika hivi kwa msanii Alikiba kumwomba kama msamaha au kuongea kama fresh wanapojisikia. Wanaandika kwamba habari za muda huu ndugu zangu, naitwa Ali Killy Omari almaarufu kama Killy, ni msanii wa Bongo Flava. As you know, nimeanza kuwashukuru nyinyi nyote ambao mmekuwa na mchango mkubwa sana katika safari yangu ya mziki. Mmekuwa na mimi bega kwa bega pale mnapopata shida, wengine kwa kweli upendo wenu ni wa dhati na namaanisha kila siku kwangu, lakini pia siwezi kumsahau kaka yangu aliyenileta akaniaminisha na kunishika mkono na kuniaminisha kwa Watanzania, hasa kwa mashabiki wa Bongo Flava na kwa wadau wote waliopo kwenye tasnia yetu hii na kuonyesha njia katika kipindi chote tulichokuwa pamoja. Kakaangu Alikiba, Mungu akuzidishie mchango wako, uendelee kukuza vipaji na uendelee kuwatoa wasanii wengine. Ya, kama hivyo amemaliza kwa kumwomba Alikiba msamaha na kusema saizi rasmi amehamia katika kampuni ya uzalishaji na usimamiaji wa mziki Tanzania. Anaiongelea Konde Gang, Konde Music Worldwide. Hii ni faraja kwangu na sio faraja tu bali ni tumaini jingine, nikiwa kama kijana wa Kitanzania kupata nafasi ya kufanya kazi kwa ukaribu zaidi na wasanii wenzangu kama Harmonize, Ibra TZ, Young Scales, Country Boy na mwanangu Cheed na wengine. Natambua kuna wengi hata wenye kunizidi wangetamani kuwepo hapa, lakini naamini kila kitu huja kwa wakati. Naamini kwa pamoja tutashirikiana katika safari ya kusaka mkate wa kila siku ili kuzitunza familia zetu zenye umaskini. Nimalize kwa kushukuru uongozi wa Konde Gang. Ya, ni Official Killy akiwa anaelezea kwamba saizi yuko rasmi kwenye lebo kubwa ya Konde Gang na amemwomba Alikiba msamaha kusema kwamba hajamkimbia bali wameondoka kwa amani. Ya, ni update kali kutoka ndani ya Masesyo Online TV. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification.